Mimi leo kuja hapa nataka ubishi tu leo.
Unataka ubishi?
Unatakaje wewe?
Tubishane tu ndani yani.
Da.
Ubishi kuhusu Singida ama ubingwa?
Muda wa kufuturu uko mbali.
Mimi nataka ubishi leo.
Bwana, Kenya umesikia. Tanzania vipi? Wewe unasemaje?
Yeye anataka ubishi.
Kenya nimesikia. Na Kenya kusikia mimi nataka niambie neno moja bwana Maulid. Wanasema al-amalu bil khawatimi. Al-amalu bil khawatimi. Matendo hupimwa kwa mwisho. Yaani mwisho wake ndio unaangaliwa. Yale matendo yale. Unaangalia wapi?
Mwisho.
Mwisho wake. Sasa duniani kuna ligi ambazo watu wengi zenye mvuto kutazamwa sana.
Ndio. Ndio.
Moja wapo ipo ligi yetu Tanzania.
Duniani.
Ya, Tanzania.
Kumbe ligi yetu ipo katika dunia kabisa.
Tunaangalia Tanzania.
Ndio tunaangalia.
Yaani mfano katika ligi labda tano zinazoangaliwa sana duniani. Ukiwa labda ni Mauritius, Mwangola, ligi yako lazima uiweke nayo sababu tunaitazama, unafuatilia.
Yeah.
Kwa ipo Tanzania. Katika hizi hapo kuna Uholanzi, Italy, Spain, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani. Tunaiweka na Tanzania, si ndio? Katika hizi mataifa saba haya, ligi zao, timu ambazo ili neno lilosema al-amalu bil khawatimi, matendo angalia kwa mwisho. Hebu tuangalie mwisho wa Simba ungekuwaje?
Yeah.
Alafu tuangalie mwisho wa Liverpool ungekuwaje?
Okay.
Tuangalie mwisho wa nani, wa PSG ungekuwaje?
PSG.
Umeona bwedwe?
Uh-huh.
Lakini kuna wengine mwisho wao ulikuwa hauwezi kuamuliwa. Tukasema labda tuangalie Juve, lazima tuseme tuangalie ligi ya Italy mwisho wake ingekuwaje, kwa sababu mpaka sasa hivi bado kuna mvutano baina ya Juve, Lazio na Inter Milan.
Yeah. Kabisa kabisa.
Hata La Liga pia.
Juve, Lazio na Inter Milan.
Inter Milan, Tuangalie La Liga, huwezi kusema Barcelona, tunasema mwisho wake ungekuwaje, sababu kuna mvutano baina ya Real Madrid na Barcelona.
Ndio.
Tunasema tunakwenda Ujerumani, huwezi kusema tuangalie Bayern mwisho wake utakuwaje, kwa sababu kuna Bayern, kuna Leipzig wale na nani Dortmund, wote wana nafasi ya kufanyaje ya kuwa bingwa. Upo vizuri?
Ndio, nakusikia.
Lakini kuna mataifa al-amalu bil khawatimi, ule mwisho wake ule, yani matendo uangalia kwa mwisho.
Ndio.
Unaona kabisa kwamba hapa mwisho wake ungekuwa ndo vile vile kama ilivyobaki, yani kama hapo tulipoishia, mwisho wake ungekuwa vile vile tu. Na hizi ligi bwana Edo na Maulid Ambangile, Job na Mkai zimecheza kwa asilimia kubwa, yani imebaki asilimia ndogo tu.
Unajua hoja yake, unajua Zingizi nimemuelewa. Anasema ligi, unajua kusema kweli ligi imekwenda asilimia kubwa sana.
Asilimia kubwa.
Ukiangalia tulipotoka na hapa ambako tumebaki kumalizia ni padogo sana.
Ndio maana nikasema, ndio maana
Ndio Zingizi hoja yake.
Hoja yake kubwa anasema kwamba hoja yake kubwa anasema kwamba hata ligi mechi zingechezwa bado ingebaki hivi hivi.
Sikusikii, hebu nikusogea hapo. Hata hizi zilizobaki mechi.
ndio maana nikasemaje, al-amalu bil khawatimi, matendo hupimwa kwa mwisho wake.
Hapo sema mimi namkatalia.
Hapo sasa.
Sasa George ndio kasema nataka ubishi leo. George analeta kwamba inge. Neno inge huja baada ya safari. Ninge, inge, tunge huja baada ya safari.
Hayo ni baada.
Sasa Zingizi, mimi sikubishii, lakini kesi yetu haiko moja tu,
Zingizi wala.
Ndio tatizo.
Zingizi wala.
haiko kule tu, kuna
Zingizi.
Alafu sisi hawashuki wawili.
watu inabidi washuke wanne.
Sasa
Zingizi.
Yaani kule
na mimi najibu tena, hii al-amalu bil khawatimi tuiangalie na chini huku sasa.
Unaona Zingizi sasa?
Tunaangalia na chini, yani matendo angalia na mwisho wake.
Huyo amejipanga huyo.
Jamani, jamani. Hivi kusema kweli, zimebaki mechi 9 katika ligi yetu ya nyumbani. Wale ndugu zetu wale wa Singi.
Zingizi.
Wao hawashuki peke yao, ingekuwa peke yao isingekuwa kesi.
Singi. Ndio nasema hivi Singi. Alafu nyingine ni point yangu nasemaje?
Zingi wa.
Tulianza wote sifuri. Au kuna mtu anaweza lipa point hapa? Tulianza wote. Unajua ile gonjwa imekuja kutufundisha. Ile gonjwa imetufundisha vitu vingi sana, kwamba wakati mwingine ukiambiwa kimbia sprint kwanza. Kasimamie mbele huko hapo ndo uangalie. Usishangae shangae. Sasa kuna timu hiyo zimezoea vibaya.
Kwani kuna timu iliyoanza na pointi mkononi?
Hakuna, wote tuko sifuri.
Mwalimu Zingizi kwa Singida tena tukashikana mkono sawa.
Sio anashuka wanne. Yule Mbeya ana pointi 30. Alafu wa juu yake ambaye anapona yule nafasi ya 16 ana pointi 31. Zimebaki mechi 9 ndugu yangu. Umenizidi pointi hiyo.
Nasemaje Joji? Hapo unajua nataka ubishi leo. Nasemaje Joji? Hii itakuwa mazoea bwana Ahmed Abdallah. Kuna watu watakuwa wanavizia vizia.
Bwana wewe, Bwana.
Watakuwa wanavizia vizia. Alafu wakishindwa wataomba duo yo ili ije tena mambo kama haya. Bwana, tulipoishia bwana Maulid. Tulipoishia hapa.
Ndio hapa hapa.
Kama mimi ndo ningekuwa nipo kwenye bodi au nipo TFF au niko sehemu yote ile. Maamuzi yangu tulipoishia hapa ingekuwa hivi hivi. Ili siku nyingine sasa.
Mzee wa Kudere.
Siku nyingine mpambane.
Kwa hiyo wale wanne tunawashusha.
Peleka chini.
Haya bwana mzee wa Kudere.